Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania hapa ITV katika siku hii ya leo. Kawaida tunakutana hapa kuelimishana yale ambayo yanahusiana na mahakama, unafahamu, unaelimika, lakini kama haitoshi na unapata nafasi ya kuuliza maswali na maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunajadili hapa. Ni kusii tu na kukushauri, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na pale Instagram ni ITV Tanzania. Kumbuka matangazo hayo unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Kokote una nafasi ya kufuatilia Sema na Mahakama ya Tanzania. Tunakuletea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako hapo katika sebule yako, ili upate kufahamu yale ambayo uyafahamu, yale ambayo unayasikia. Nikwambie tu leo katika Sema na Mahakama Tanzania, mtazamaji, tunajadili katika sehemu ya pili ya utekelezaji wa amri na tunzo mahakamani. Hii ni sehemu ya pili. Kumbuka katika kipindi kilichopita tuliongelea suala hili la utekelezaji wa amri na tuzo mahakamani. Leo tupo katika sehemu ya pili. Ni kitu gani ambacho tutazungumza hapa katika sehemu hii ya pili? Na kumbuka pia kipindi kilichopita ulikuwa na maswali mengi kuhusiana na masuala haya ya utekelezaji wa hukumu, lakini utekelezaji wa masuala ya minada kale na madalali. Basi leo ni siku nyingine ambayo pale ambapo tuliishia, basi tunaendelea vizuri. Inawezekana kabisa una maswali sasa hivi, una kesi ambayo inakusumbua, kuna jambo la kisheria ambalo la kusumbua, basi nikupe namba hii hapa ambayo ukipiga muda huu hapa tunavyozungumza utapata kusaidiwa kile ambacho kinakutatiza. Nambari ya kupiga simu ni 0752 500 400, 0752 500 400. Chukua hiyo namba, piga simu muda huu ambapo tunazungumza, waambie una changamoto kama unayo, lakini ambayo inahusiana na masuala ya mahakama, ambayo inahusiana na masuala ya sheria, wao wako tayari kukusikiliza katika kile ambacho kinakusumbua. Na hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ni sehemu tu ya kukuhabarisha yale ambayo ufahamu. Tuko hapa na Dr. Angelo Rumisha ambaye ni mkuu wa kitengo cha maboresho Mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, na kama ambavyo nimekuambia ni sehemu ya pili kwa sababu kipindi kilichopita Dr. tulikuwa wote pia tulizungumza mengi sana kuhusiana na mada hii ya utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama.
Ni kweli kabisa.
Kwa kumkumbusha mtazamaji wetu yule ambaye tulikuwa naye na yule ambaye pia hatukuwa naye leo ndio kwa mara ya kwanza labda anaitazama Sema na Mahakama Tanzania, kwa ufupi nini ambacho tulizungumza wiki iliyopita na tutaendelea vizuri katika mada yetu katika sehemu hii ya pili.
Mambo mawili kwanza kabla hatujasema nini tulikizungumza kipindi kilichopita. Kwanza, kwa nini tumerudia kwa nini tumefanya mwendelezo wa hiki kipindi?
Mwendelezo, maana turudi. Sawa sawa.
Kwa sababu kama mbili hivi. Kwanza, utekelezaji wa tuzo na amri za mahakama ndio sehemu muhimu sana kwenye mchakato wa utoaji wa haki, kwa sababu ndio inaleta ile maana na tafsiri sahihi ya haki.
Ndio.
Vile vingine vyote, hukumu, maamuzi yanakuwa ni karatasi. Kwa utekelezaji ndio unabadilisha karatasi kuwa uhalisia wa haki. Ndio wakati pekee haki inaonekana imetendwa na inatendwa na kuonekana kutendwa. Yaani ndio wakati sahihi unaona haki imetendeka,
Kwa haki isionekane tu, yani haki isiseme itendeke, ionekane kutendeka.
ionekane imetendeka. Kwa hiyo ni muhimu hatua hii ikafahamika vizuri.
Sawa sawa.
Pili, zile namba zetu za kituo chetu cha huduma kwa wananchi, call center, inafanya kazi masaa 24.
Call center ile. Sawa sawa.
Watu wanaopiga kule sio wenye changamoto tu, hata kutuambia nashukuru nimepata huduma nzuri sehemu fulani. Kumbe ni namba ambayo inatupa mrejesho. Sisi mrejesho wowote ule tunaufanyia kazi, uwe changamoto mlizokutana nazo, uwe wa pongezi, uwe mapendekezo jinsi ya kuboresha huduma, kwa sababu maboresho ni kitu endelevu. Kwa hiyo nilidhani nizungumze hivyo vitu viwili.
Sawa sawa, karibu sana.
Kipindi cha kilichopita tulieleza mwanzoni kabisa nini maana ya tuzo, utekelezaji ni upi, unafanywa na nani, utekelezaji wa tuzo kama ni lazima au sio lazima, wajibu wa wadawa kwenye shauri. Tukazungumza dalali wa mahakama ni nani, wajibu wa dalali wa mahakama, na tukamalizia, japokuwa hiyo sehemu hatukuimaliza yote, na maboresho yaliyofanyika mahakamani kuhusiana na sehemu ya utekelezaji wa tuzo na amri za mahakama. Nadhani sasa kwa mtu ambaye ana labda ana uelewa kidogo wa sheria anaweza akajua kwamba kumbe huu ulikuwa ni utangulizi wa mbali kabisa.
Yaani hatujaanza kugusa mnofu wowote ule. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo tulivizungumza ni utangulizi wa awali. Leo ndio tutapata nafasi sasa tuanze kumweleza yule mwananchi yeyote ambaye anataka kufanya utekelezaji wa tuzo au amri ya mahakama namna gani ya kufanya.
Sasa na kabla hatujaenda katika mada yetu husika, tumpitishe tena mtazamaji wetu tuzo ni nini tunapozungumzia tuzo, ili tuende naye vizuri yule ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita.
Tuzo ni ufupisho wa hukumu.
Ndio.
Tena wiki jana nilisema kuna nchi jirani yetu waliwahi kusoma hukumu kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa uhakika kabisa.
Ndio.
Unapomaliza kusoma ile hukumu ya masaa 12 au 13, aliyesoma hakumbuki amesoma nini, aliyesomewa hakumbuki amesoma nini, mwananchi aliyekuwa anafuatilia hakumbuki ni kitu gani kimefanyika, wadawa wenyewe hawajui kabisa nini kimeamuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoa mkanganyiko huu, tunatoa ufupisho wa ile hukumu usiozidi karatasi 2. Unaonyesha ni kitu gani ulikuja mahakamani kuomba, ni kitu gani umepewa, ni kitu gani hakupewa. Ndio tuzo, unapata ufupisho wa hukumu. Kuna maamuzi mengine ambayo yanatolewa mahakamani yasiyo hukumu, tunasema ni maamuzi yenyewe na yenyewe tunatolea ufupisho wake.
Ndio.
Ufupisho wake tunasema ni amri. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine yanatolewa mahakamani yasiyo hukumu, hayo tunafupisha kwa kumpa mtu amri ya kumwambia mwananchi, sasa yale mambo yote ambayo tulikuwa tukizungumza kwa siku ngapi, maana yake ni hii, kwa ufupisho tu.
Ndio.
Na kwa sasa hivi tunatoa kwa Kiswahili.
Sawa sawa. Na sasa hivi natoka kwa Kiswahili, hiyo ni habari njema. Karibu sana. Kama ukuwepo na sisi katika wiki jana, basi bila shaka huo ndio muktasari wa kile ambacho tulijadili katika mada yetu ambayo inasema kwamba utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama. Umeweza kusikia tafsiri sahihi ya tuzo za mahakama hapo ni nini? Dr. Angelo Rumisha ambaye ni mkuu wa kitengo cha maboresho cha mahakama ya Tanzania, tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Leo tunajadili na mada yetu, tuanzie hapa. Dr., sasa ni nani ambaye anaweza kuleta maombi ya utekelezaji wa tuzo na amri ya mahakama? Kila mtu anaweza kuleta ama ni nani anapaswa kuleta?
Nadhani ni swala muhimu sana. Mtu yeyote anaweza kuleta maombi ya utekelezaji wa tuzo wa amri ya mahakama ni kwa mujibu wa sheria.
Sio kila mtu kwa.
Sio kila mtu. Sheria inatambua watu watatu au wanne kutegemea na tafsiri utakavyoichukua wewe.
Ndio.
Kwanza, mshindi aliyeshinda ana haki kabisa. Kama aliyeshindwa hakuwa mstaarabu kama tulivyosema kipindi kilichopita. Kwa sababu tunategemea mtu akishindwa kesi awe mstaarabu kwa kuonyesha kuheshimu hukumu ya mahakama, hata wakati mwingine hakubaliana nayo.
Ndio.
Na inawezekana kabisa ameshinda lakini sikubaliana nayo, akatekeleza ile amri. Isipotekelezwa, aliyeshinda ana haki aje mahakamani kusema kile mlichosema nipate sijapata, kwa sababu aliyeshindwa hajatekeleza. Kwa hiyo mshindi anaweza kuja kufanya maombi ya utekelezaji. Pili, wakili. Wakili wa mshindi.
Wakili wa mshindi.
Wakili anaweza, wakili kwa mujibu wa sheria ana haki ya kumwakilisha mtu yote mahakamani, na kwa hakika akija mahakamani hatumuulizi chochote, yaani hatumuulizi tupe mkataba uliosainiana na fulani, hatuulizi. Kumuona tu akiwa wakili inatosha kupata imani ya mahakama, kwa sababu tunamuita ni afisa wa mahakama.
Ndio.
Kwa anaweza akaleta maombi ya utekelezaji kwa niaba ya mteja wake aliyeshinda kesi.
Sawa sawa.
Watatu ni mwakilishi halali. Sasa mwakilishi hapa ndio nadhani tueleze vizuri.
Sawa sawa.
Kuna nafasi ambazo sheria inatambua mtu binafsi anaweza kawa na mwakilishi, inategemea na mazingira mbalimbali, na sheria haiwezi kaweka mazingira yote ikamaliza. Kwa mfano, mtu aliendesha kesi akashinda, na baada ya kuwa ameshinda kesi ameumwa sasa sana kiasi kwamba hawezi kutoka kitandani, na ule ushindi wake haujatekelezwa. Tunataka mtu aje aombe kufanya utekelezaji, alete maombi ya utekelezaji. Yule mtu hawezi kunyanyuka kitandani, anaweza akapata mwakilishi ambao sio wakili, lakini hapo atatakiwa alete kitu kinaitwa power of attorney. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje. Anasaini ule waraka, anakuwa na usajili kwa msajili wa hati, unagongwa mihuri ya serikali, anakuja anasema nimetumwa. Au wakati alipopata ushindi akasafiri na hakuweza kurudi tena.
Kwa sababu gani? Aliposafiri ilitokea vita, mipaka wakafunga. Mfano alikuwa na Ukraine. Kwa hiyo hakuweza kurudi.
Au COVID imetokea, mipaka imefungwa.
Oh, exactly, imetokea kama ili kilichotokea miaka miwili iliyopita.
Sasa
Ndio mfano classical kabisa.
ndio.
Walifunga mipaka, hakuna ndege kutoka na kwa mtu yeyote anaweza akaja mwakilishi. Kwa hiyo kile kiapo chake, ile power of attorney itaonyesha kwa nini anakuja kumwakilisha. Na wa mwisho ni msimamizi wa mirathi ya marehemu.
Kwa hao ni watano kwa hiyo.
Wanne.
Wanne.
Msimamizi wa mirathi ya marehemu. Sasa msimamizi wa mirathi anaweza akaleta maombi ya utekelezaji iwapo tuzo haikufa na marehemu. Hapo tuzungumze vizuri. Kuna tuzo, hebu ona, mtu akishinda kesi, ule ushindi unakuwa ni sawasawa na mali yake yoyote ile ambayo akifa inaweza ikarithiwa na mrithi.
Okay.
Hata ile tuzo ya mahakama inaweza ikarithiwa. Kwa hiyo yule msimamizi wa mirathi anaweza kaja kuomba utekelezaji wa tuzo au amri ya mahakama kama vyovyote vile angekuja marehemu, isipokuwa ile amri iwe haikufa na marehemu au tuzo. Kuna amri au tuzo zinakufa na marehemu.
Kivipi hapo na kwa sababu ushasema mtu inaweza ikarithiwa, inakufaje nayo sasa?
Kwa mfano, fulani A na B wameoana, bahati mbaya wakatarakiana, lakini mahakama ikatoa amri ya matunzo kwamba fulani amtunze, kwa mfano mke wake, mpaka muda fulani. Mahakama inaweza ikatoa hiyo amri. Kwa yule aliyeamuliwa vile atamtunza kwa jinsi mahakama ilivyoelekeza mpaka amri ikamilike. Naweza kusema mtunze kwa miaka 5, mtunze huyo mama mpaka atakapoolewa na mwanamume mwingine, mtunze mpaka miaka 15, vyovyote vile ambavyo mahakama itaona inafaa. Sasa ile amri ni amri binafsi ya yule mama. Akifa hakuna mtu anaweza kaja akaomba kutunzwa kwa ile amri. Kwa hiyo hii amri ilikufa na yule mama. Hakuna mtu yoyote yule anaweza kaomba. Kwa mfano mwingine ni mahakama imetoa amri ya kutunza mtoto. Mtunze mpaka afikishe miaka 18. Mtunze mpaka amalize degree ya PhD. Mahakama ambayo itaona inafaa. Kwa bahati mbaya yule mtoto akifariki, mama hawezi kuja kuomba ile pesa ambayo iliamuliwa kutunzwa na mtoto apewe mama. Kwa hiyo tunasema amri au tuzo ilikufa na mshindi. Kwa watu wanne wanaweza kufanya maombi ya utekelezaji wa hukumu.
Sasa na daktari, haya maombi yanaletwaje? Yanaletwa kwa mtu anakuja tu anazungumza kwamba mimi ni hivi na hivi, ama analetwa kwa maandishi kwa mujibu wa utaratibu?
Hili ni sehemu ambayo lina changamoto kubwa. Wakati mwingine tulikuwa tunaangalia vyombo vya habari au kwenye social media, unaona kuna mtu analalamika, nimeshinda kesi, huu ni mwaka wa 10, sijatendewa haki. Okay, tunakwenda kuangalia huyu mtu kweli baada ya kushinda kesi, kama kweli hakuna rufaa iliyotengua ile amri, kwani hajatendewa haki? Unagundua hajawahi kupeleka maombi ya utekelezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kipindi kilichopita tulisema maombi ya utekelezaji ni lazima yapelekwe mahakamani, kwa sababu ndio maeneo kati ya maeneo machache ambayo mahakama yenyewe hawezi kasema, hakimu hawezi kusema akamwambia watu wake, hebu niitieni majarada yaliyoisha mwezi uliopita ili tufanye utekelezaji.
Ndio.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ni mpaka mtu aje kuomba mwenyewe. Sasa kwa mujibu wa sheria lazima maombi ya utekelezaji yaje kwa maandishi. Sasa kwa kutambua changamoto zilizopo kwa uelewa wa watu wa kisheria na uelewa wa sheria, mahakama imetengeneza fomu ya kujaza. Kwa hiyo utakuwa utajaza fomu.
Kwani kwa maandishi?
Lazima wape maandishi. Kwa sababu gani ni maandishi? Tunataka tuone kama kweli, kwa sababu kumbuka sheria ilisema maombi ya utekelezaji hayawezi kuanzishwa, kuwekwa kwenye mchakato mpaka mwenye nayo aombe.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana kipindi kile alivyohukumiwa yule bwana alikuwa muungwana sana, alikwenda kalipa. Kwa hiyo katika mazingira kama hiyo hatupaswi kuwa na utekelezaji. Sasa akija mwenyewe akaandika kwa maandishi yake, ndio tunasema okay, Kumbe huyu mtu hajamuungwana kutekeleza ile amri ya mahakama. Kwa lazima yaje kwa maandishi. Isipokuwa kuna maeneo machache, kwa mfano mahakama za mwanzo, anaweza kaenda yule alishinda akawaeleza pale, nimeshindwa, akaenda kwa kuzungumza, lakini bado watakujazisha fomu inayoonyesha ni nani unamdai, kutokana na shauri lipi, unamdai kiasi gani, una saini. Kusaini inategemea kama hujui kusoma kutoka dole gumba au kwa vyovyote vile, alama ambayo yote itakuwa ni sahihi yako. Kwa hiyo lazima kuwepo na maandishi ya kufanya utekelezaji. So ukishinda kesi usikae nyumbani au kaanza kulalamika, sijatendewa haki, haki yangu. Kwa hiyo nimeleta maombi yangu haya, naomba mnisaidie kutekeleza amri ya mahakama nipate ile haki ambayo nilishindia.
Sawa sawa. Karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, tuko hapa na Dr. Angelo Rumisha ambaye ni mkuu wa kitengo cha maboresho ya Mahakama Tanzania. Tuko hapa tukijadili kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama. Nambari ile ambayo alikuwa anaelezea vizuri hapa Dr. Rumisha, ambayo unaweza kupiga sio tu kwa sababu una changamoto, hapana, hata kama umefaidika na hayo mawasiliano, hata kusema asante pia. Nambari hiyo unapiga tena, nadhani utakuwa pia ushawahi kuitumia. Nambari ni 0752 500 400, 0752 500 400 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo katika mjadala wetu ningependa kufahamu daktari, ni kuhusiana na sasa haya mambo yote ambayo umeyazungumza, ni nani ambaye anawajibika kuchagua njia ya kufanya utekelezaji? Kwa sababu ulizungumzia kuhusiana na utekelezaji hapa. Sasa ni nani ambaye anawajibika kuchagua hiyo njia ya kufanya utekelezaji?
Yule mtu anayeleta maombi ndiye ana wajibu, kwa sababu kwenye ile fomu mwisho ukishaweka hivyo vitu vyote, umeshinda nini kwenye shauri gani, namba ngapi, unataka mwisho unauliza wataka mahakama ikusaidie namna gani? Kwa hiyo lazima ujibu lile swali, wataka mahakama ikusaidie namna gani?
Ndio.
Hapa ndio changamoto inapokuwa. Utaona mtu analalamika, mimi sijatendewa haki, nilishinda kesi, sijapata haki yangu.
Ndio.
Kumbe wewe ndio una wajibu wa kuambia mahakama, nilishinda kesi, huyu bwana hajawa muungwana, basi nisaidieni hivi ili nipate haki yangu. Kwa hiyo yule anayejaza maombi, awe wakili, awe alishinda kesi, awe msimamizi wa mirathi, au awe mwakilishi, ndiye anaonyesha namna gani ambavyo angependa mahakama imsaidie. Changamoto nadhani tulionayo ni mfumo wetu wa sheria. Mfumo wetu wa sheria unatazama wadawa katika muktadha wa watu wawili ambao wamepishana na mtu mwingine watatu anaye, ni kama mchezo wa mpira. Ni kama mchezo wa mpira.
Ndio.
Timu fulani ndiye yenye wajibu wa kupanga namba 15, 11 yake. Wakati mwingine refa, kwa sababu anawajua wale wachezaji wote, kwa uhakika roho yake inaweka namna, anasema ningekuwa mimi ningemtoa fulani nikamwingiza fulani.
Ndio.
Lakini kwa uhakika hawezi akasogea kwenye benchi la ufundi akamuita kocha, akamwambia kocha,
Fanya hivi na hivi.
bwana, kwa jinsi ninavyoona mimi ungemweka fulani angekusaidia. Hawezi.
Ndio.
Ni sawa sawa na mahakamani.
Sawa sawa.
Mahakamani tunategemea kwa jinsi wezavyo, kwa jinsi iwezekanavyo, hakimu au jaji awe refa. Awe refa. Yaani aweze kuangalia huku na huku afanye maamuzi. Ndio maana kwa mfano kanuni za maadili zinakataza hakimu au jaji aliyeshuhudia tukio kusikiza lile shauri. Ni maajabu eh? Kwa sababu tutegemea sasa, si ndiye ameona kabisa na kesi imeishia pale. Kama kuna shauri lolote lile ambalo una taarifa nazo kwa kuona, kwa kusikia, kwa kuambiwa, ni marufuku kulisikiliza.
Kwa hiyo daktari, hakimu akishuhudia ajali, akishuhudia mauaji, akishuhudia uwizi, hawezi kuhusika katika hiyo kesi.
Sio kushuhudia tu, hata akiwa amekaa sehemu fulani akaambiwa na Kulwa, bwana, kuna kitu fulani hiki na hiki kimetokea, akipata zile taarifa za awali tayari ameshaathirika.
Kuambiwa. Mtajuaje?
Ni nafsi yake.
Kwa hiyo anatakiwa yeye awe mwadilifu.
Kanuni za maadili na kanuni za maadili za maafisa wa mahakama zimejengwa katika misingi ya nafsi. Hakuna aliyekuona, hakuna aliyekusikia, lakini unasema Kwa jinsi ninavyoona, kwa jinsi nilivyoambiwa na yule bwana, hii hapa siwezi kutenda haki, kwa sababu haki inatendeka kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni.
Mm.
Ulishasikia kile kiapo cha majaji, utatenda haki kwa mujibu, kwa kufuata katiba, sheria, kanuni, taratibu na mazoea.
Eh.
Kwa hiyo lazima vitu vikamilike ndio utende haki. Kwa hiyo kama kuna kitu umekiona, maana yake hutafuata taratibu, kanuni na mazoea, utafuata ulichokisikia. Ndio maana sasa anayekuja kufanya utekelezaji ndiye mwenye wajibu.
Mm.
Kwa sababu aliyekuja pale amemkuta refa, ndiye mwenye wajibu kusema naomba mnisaidie kitu fulani. Hakuna hata hatutegemee kwamba kuna hakimu atakwambia sasa nadhani kwa sababu umeshinda hebu kakamate mali yake. Hapana. Hapana. Wewe ndio utasema mimi mkinifanyia hivi nafsi yangu itatakasika na sisi tutafanya hivyo.
Mhm. Sawa sawa. Japokuwa sasa kwa wakati mwingine mahakimu unaweza ukawa umekaa naye hivi anakuangalia tu, anakuchora tu, wakati mwingine anajua unatakiwa kufanya nini, lakini hakushauri.
Sasa nimekupa mfano wa refa.
Hamtusaidii. Nimeelewa mfano wako, lakini sasa wakati mwingine unakuta mtu mwingine hajui.
Nakwambia hivi, siku refa akitoka pale akasogea kwa coach akamwambia ingiza mtu fulani, ndio utakuwa mchezo wake wa mwisho. Na sijui kama kanuni na imani atatoka pale pale, ataingia mwingine.
Kabisa itakuwa shida hapo.
Ni sawa sawa na hakimu. Akisogea mbele tu akaanza kukuambia mara moja, uhakimu wake umeisha pale.
Mm.
Hata kama watu wengine hawatajua, lakini nafsi yake itajua mara moja kila kiapo chake kimeishia pale.
Mhm. Sawa sawa. Bila shaka mtazamaji umefahamu kuhusiana kile ambacho Dr. umezungumza. Sasa katika zile njia ambazo tumesema kwamba nani anaweza kuchagua njia. Sasa hizo njia ni zipi?
Zipo njia zilizoorodheshwa kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Na sheria inatambua kwamba watu wetu wakati mwingine wakawa na changamoto ya kuamua ni kitu gani kifanyike ili nipate haki yangu. Kwa hiyo sheria imerahisisha, imemorodheshea ni kitu gani anaweza kuomba mahakama imsaidie.
Ndio.
Hivyo kama vitu vitano hivi. Kwanza, kukamata mali na kuuza.
Ndio.
Kitaalamu tunasema attachment and sale, kukamata mali na kuuza. Utakuja mahakamani unasema naomba mkamate mali fulani.
Mwenyewe sasa ndo aseme.
Aliyeshinda kesi, kamateni mali fulani muiuze, nipate pesa yangu.
Mm.
Au uzeni mali fulani bila kukamata. Inawezekana hiyo mali tayari imekamatwa sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kuomba iuzwe. Kwa hiyo hakutakuwa na lazima kuikamata tena. Njia nyingine ni kutaka kile kitu ulichoshinda upewe. Kama tulikuwa tunabishania hii laptop,
Ndio.
utekelezaji wake ni kuomba hii laptop ichukuliwe kwangu apewe. Hakuna kuuza, hakuna kununua, ni kuchukua kile kitu na kupewa.
Wala kuna kukamata. Sawa sawa. Mm.
Njia nyingine ni ya kuomba kumkamata mdaiwa wako kama mfungwa wa madai. Kwa hiyo siku huwa wakati mwingine tukiwa kwenye vijua vya kahawa mitaani, unasikia watu wanasema bwana, mimi sikulipi, deni halifungi.
Eh.
So, tumesikia mara mimi nimesikia, sijui kama wewe. Kumbe deni linafunga. Unaweza kuomba utekelezaji wa amri ya mahakama kwa kumkamata na kumfunga mdeni wako kama mfungwa wa madai. Bahati mbaya hatuna magereza ya wafungwa wa madai. Utakwenda gereza lile lile unalojua tu la Keko au Keko au wapi?
Suit.
Oh, Keko, Keko, gereza lote lile.
Mm.
Utafungwa kama mfungwa wa madai na utafungwa kwa muda usiozidi miezi 6.
Aise.
Kwa muda usiozidi miezi 6. Like,
Haitegemei na kitu unachodaiwa ama ni kitu chochote kile.
kama ni fedha, kama ni madai ya fedha.
Kama ni fedha, haitegemei pia ni fedha kiasi gani.
No, yoyote ile. Fedha yoyote ile.
Fedha yoyote unaweza kufungwa kwa miezi 6, daktari.
Na kuna kipindi fulani niliwahi kuona kuna mtu alileta kwanza mtu akiomba amri ya mahakama au tuzo itekelezwe kwa kumkamata na kumfunga mtu, haimaanishi lile deni limeondoka. Kimsingi limeongezeka. Kwa namna gani? Ndio, limeongezeka. Kwa namna gani? Ndio. Unajua mwanzoni tulisema hivi, kwa mtu mstaarabu na muungwana usisubiri utekelezaji ukaanzishwa.
Eh.
Wanaposema hii laptop sio kwako, kesho mtafute mwenye nayo mpe. Ndio uungwana unavyodhihirishwa kwa watu kuheshimu sheria, kupenda utawala wa sheria. Ile mtu akiomba utekelezaji kwa kumkamata na kumfunga kama mdai, Kama mdeni, kama mfungwa wa madai, atawajibika yule mtu kutoa fedha za kutunza. Kwa sababu serikali inatoa pesa za kutunza wale wahalifu. Haiwezi kutoa pesa kumtunza huyu mtu ambaye wewe unamdai. Hakuna nafasi ya yule mtu anayemdai. Atatoa zile fedha, na hizo fedha zinatolewa kwa kila mwezi kutokana na kiasi ambacho mahakama imeona kinafaa. Kwa namna nyingine, wakinikamata mimi kama mfungwa wa madai na wewe, kiasi ambacho tutalipiwa ni tofauti. Mimi kwa mfano, unajua nyumbani kwangu nakunywa chai na mhogo. Na wewe unajua asubuhi unakula chapati za kumimina, unakula mayai matatu, bagia. Kwa hiyo maisha yako hayatabadilika. Utahama nao kwenda gerezani. Ndio. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupata haki yangu, chai ya rangi na mhogo.
Nani analipia?
Yule ambaye nataka niende kwa kipindi hicho. Lakini kwa nini nimesema haipunguzi deni? Zile fedha anaweza kugharimia kukamatwa na polisi, kusafirishwa, kupelekwa mpaka gerezani, zinaongezeka kwenye deni lako.
Hey.
Miezi 6 ikiisha, lile deni halijaisha. Maana badala yake limeongezeka kwa sababu kuna gharama alizokutumia.
Kwa kimsingi hapo hujanilipia.
Sasa wewe ndio umejilipia. Ndio cha kusema wewe umejilipia kwenda gerezani.
Nimejilipia.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nakwambia nilivyosikia kwenye vijio vyetu vya kahawa, deni halifungi.
Ndio.
Linafunga, na actually kimsingi wewe ndio unajifunga. Utajilipia wewe kwenda gerezani. Na ukitoka deni liko pale. Niliwahi kuona kuna mtu mmoja alifungwa miezi 6. Ikaisha. Ilivyoisha maisha yakaendelea, akapata fedha kwa yule mdai wake, akaenda kudai akamate mali za yule bwana.
Za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na Tanzania kuwa mwenyeji wa jukwaa la mtandao wa chakula Afrika 2023.
Kabisa nimewahi kuona. Alipokamata zile mali, mara moja wakili wake akaja ofisini kwetu kusema haiwezi kawa sawa. Mimi mteja wangu alishatumikia kifungu cha miezi 6.
Watu 23,379 wafanyiwa ukatili wa kijinsia katika kipindi cha Januari hadi Oktoba hapa nchini.
Kwa hiyo deni limeisha. Tukamwambia oho, liliongezeka, halikuisha. Halikuisha, liliongezeka. Kwa hiyo ushauri wetu ni ule ule.
Na katika michezo, wawakilishi wa Tanzania michuano ya dunia ya kuogelea nchini Australia waahidi kufanya vyema.
Ukishindwa kesi, usisubiri haya yote yatokee. Kuwa muungwana kwa kujipeleka mwenyewe mahakamani au kwa yule mtu ukasema nimekuletea haki yako,
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kujiunga nasi
Sasa.
na hakuna mtu yote ambaye atakufuata.
hapa hapa ITV, Super Brand Afrika Mashariki.
Sasa mtazamaji wa ITV, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa ufahamu ni kwamba deni linafunga, na hata kama ukipelekwa gerezani kule, kama unadaiwa, kile kifungo hakiondoi lile deni, sana sana tu deni linaongezeka. Hiyo ni kwa mujibu ambavyo misingi ya sheria ilivyo, na masuala haya ambayo tunajadili leo kuhusiana na utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama hapa kupitia ITV Tanzania Super Brand Afrika Mashariki. Kumbuka unaweza kutufuatilia vizuri kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, ili tuende vizuri katika Sema na Mahakama Tanzania. Nami ni Abdullah Kuro. Umezungumzia kuhusiana na mali za mdaiwa. Mtu anabidi aseme pale kwamba kuna gari yake bana iko pale, inabidi iuzwe ili nipate kitu changu ambacho namdai. Sijui kuna laptop yako, umetolea mfano hivyo vitu. Ni mali zote ama ni kuna baadhi ya mali kulingana na kile kitu ambacho anadaiwa, Daktari?
No, kwanza kwa hakika sio kila mali ya mdaiwa inaweza kukamatwa ikauzwa katika utekelezaji wa amri ya mahakama. Tulisema wakati tunaanza kipindi hiki, utekelezaji wa tuzo na amri za mahakama hauna lengo la kunyanyasa, kudhalilisha au kutweza mdeni. Hauna lengo la kunyanyasa, kudhalilisha au kutweza mdeni. Una lengo la kumfanya anayedai apate haki yake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sheria imeyaorodhesha kabisa. Huwezi kukamatwa ukauza. Huwezi kukamatwa ukauza katika kutekeleza amri ya mahakama. Haiwezekaniki. Kwa mfano, nyumba ambayo mdeni anaishi na familia yake. Lugha nyepesi, unataka uuze aende wapi na ile familia yake? Kwa sababu tumesema utekelezaji hauna lengo la kutweza. Yule kama unamdai yule mdai na watoto wake unawadai, utauza waende wapi?
Tuendelee hapo. Tuendelee hapo vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tarejea hapa katika kile ambacho tunakijadili katika Sema na Mahakama ya Tanzania.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na Tanzania kuwa mwenyeji wa jukwaa la mtandao wa chakula Afrika 2023.
Watu 23,379 wafanyiwa ukatili wa kijinsia katika kipindi cha Januari hadi Oktoba hapa nchini. Na katika michezo, wawakilishi wa Tanzania michuano ya dunia kuogelea nchini Australia waahidi kufanya vyema. Na mtazamaji, kwa habari hizi na nyingine nyingi, tafadhali usikose kujiunga nasi itakapotimu majira ya saa 2 kamili. Asante.
Unajiunga nasi, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania katika ITV Super Brand Afrika Mashariki. Leo tukijadili kuhusiana na suala zima la utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama, ikiwa ni sehemu ya pili ya mjadala wetu. Wiki jana tulijadili hili na mwendelezo wake tumeona tupate nafasi zaidi katika kulichambua yale yenye muhimu zaidi, ili wewe mtazamaji wetu upate kufahamu zaidi, upate kuelimika katika kile ambacho tunakijadili hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Na tuko na Dr. Angelo Rumisha, mkuu wa kitengo cha maboresho ya Mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Kuna mambo mengi ambayo pengine umekuwa na maswali nayo ambayo Dr. ameyaongelea hapa. Nikwambie tu nambari ya kupiga simu. Unayo nafasi kuanzia muda huu ya kupiga simu hapa kupitia nambari ya simu ya 0767444701, 0767444701. Hapo ndio unayo nafasi ya kupiga simu na ukapunguza sauti ya runinga yako. Kupiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako, nisikilize kupitia simu yako ili tusikilizane kwa vizuri kabisa na tuende pamoja na Dr. Rumisha pia kusikie katika kile ambacho nakizungumza hapa. Nambari ya simu ya 0767444701 ipo katika runinga yako hapo, unaweza ukaichukua na ukapiga simu hapa kuhusiana na hili ambalo tunazungumza. Tulikuwa tumeweka nukta kuhusiana na kama mali zote zinaweza zikafanywa mnada. Ukasema nyumba ambayo anaishi mtu na watoto wake haitakiwi, ukatumia neno haitakiwi kutweza. Hivi kutweza hii
No, tumesema kutekeleza amri ya mahakama au tuzo haina lengo la kunyanyasa, kudhalilisha wala kutweza.
ndio sawa sawa,
Sasa kama mdeni anaishi kwenye nyumba na familia yake, utauza waende wapi?
ndio
Lakini tueleweke vizuri, tusiharibu mambo hapa.
sawa sawa.
Yawezekana familia yake iliridhia kwamba bwana, sisi hatuna tabu, tuko tayari siku yote, njooni mchukue nyumba muuze, kama atashindwa kutekeleza majukumu yafuatayo. Kwa mfano, kaenda benki kachukua fedha, baba au mama. Baada ya kuchukua fedha, kwa mujibu wa taratibu za kibenki zinamtaka kama ni nyumba anayoishi au anayemiliki pamoja na mwenza wake wa ndoa, wapate ridhaa kutoka kwa mwenzake wa ndoa. Kwa hiyo unapokuwa unasaini zile karatasi na ridhia hii nyumba iwekwe rehani, maana yake umeridhia nyumba iuzwe.
Tuweke nukta hapo, tafahamu vizuri katika hilo. Kutokea Iringa, karibu sana hapa ITV.
Halo.
Naam, unaitwa nani kutokea Iringa?
Naitwa Zain Kazaro toka Iringa.
Nani?
Zain Kazaro.
Zinka Zaro, karibu sana.
Leo mimi swali langu nimeona hapo mnajadili kusema mali akiwa mjane hawezi na watoto hawezi kuuza, lakini kwa utaratibu wa sheria nchi yetu inatuambia kwamba matrimonial property inathibitishwa kutokana na cheti cha ndoa. Je, imetokea mtu nao mdai na hati inasoma jina lake, alafu mke anaenda kwenda pingamizi mahakamani kwamba usiweze kuuza hii nyumba kwa sababu ni matrimonial property. Je, hii kwa sheria inakaaje swala hilo?
Asante sana. Una swali lingine?
Hapana, mimi swala langu ni hilo.
Basi asante sana, endelea kutazama ITV. Dr. Angelo yuko hapa kwa ajili ya kukujibu maswali yako, sawa eh? Asante sana. Na kumbuka pia mtazamaji wa ITV, nafasi pia unayo wewe kupiga simu hapa kupitia nambari ya simu ya 0767444701 na twende pamoja kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Karibu sana Dr. Tuendelee na pale ambapo umeishia, swali litakuja kulijibu baadaye.
No, kwanza tuseme hivi. Sijasema mali ya wanandoa haitauzwa. Nimesema
Tunaweka vizuri swali lake sasa eh?
kwa sababu tujatoka hiyo sehemu, nyumba wanayoishi
Wanandoa, familia.
familia,
Familia.
hata kama atakuwa anaishi peke yake. Sasa ukishauza nyumba aende wapi? Maana yake hapo tunakwenda kumdhalilisha na kumtweza, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo labda tutamjibu wakati ukifika.
Sawa sawa.
Kitu kingine ambacho huwezi kukamata ukauza katika utekelezaji ni mali ambazo zinahusiana na kuabudu kwa imani ya mtu. Kwa mfano, huwezi kukamata msara wa mtu ukauza.
Hauwezekani. Au ukaenda nyumbani kwetu, kile chombo cha dhahabu nachotumia kuabudu mimi, na mtu anachoma ubani na udi, anainama na sujudu, huwezi kukamata ukakiuza, huwezi. Kwa sababu sasa ukishakiuza atasujudu wapi tena? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa Mungu wake. Shamba ambalo anatumia mkulima kwa ajili ya kulima na kupata mazao yake ya kumwezesha kuishi, hauwezi kulikamata ukaliuza.
Ndio.
Ukishaliuza atakufa kwa njaa kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo kama ndilo peke yake alionalo, huwezi kulikamata ukaliuza. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza kukamata ukauza katika utekelezaji wa tuzo na amri za mahakama. Kuna mambo ambayo sheria kwa nia njema kabisa imeweka usiuze. Ukiangalia kwa ujumla wake ni yale mambo ambayo yanatumika na jamii. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria ya mashauri dhidi ya serikali, huwezi kukamata ukauza mali yoyote ile ya serikali katika utekelezaji wa hukumu ya mahakama. Hebu fikiria katika hali ya kawaida tu
Lakini Daktari, serikali si inashtakiwa?
kabisa wanashtakiwa.
Kwa nini mali yake haiwezi kuuzwa? Kwa sababu labda kile ambacho labda ameshtakiwa ule mshindi ameshinda, ule mdai ameshinda pale.
Hekima, I don't know, sheria isiyo na hekima italeta vurugu, italeta mkanganyiko. Mfano, unadai umeuzia madawa serikali, serikali wakachelewa kukulipa, au wakati mwingine ukawa na mgogoro wa wazi kabisa kwamba nimekulipa hujanilipa. Wakati mwingine unajua, ukizungumza hivi na mama yangu anaweza asinielewe kwa sababu nimemdai tu. Inawezekana wamefanya biashara, anampa vitu analipa, na kwa hiyo wakati mwingine wamefanya kwa miaka mitatu hawajui umelipa kiasi gani, amekupa vitu kiasi gani. Ni ubishani tu wa kawaida kwamba inabidi tukae mezani tukuangalie kiasi ulichonipa na nilichokulipa, tuone tunadaiwa. Kwa mfano sasa, mtu anasema serikali nimekulipa, serikali inasema nimekulipa, huyu sijakulipa.
Tutaendelea hapo. Dr. Richard kutokea Kagera, karibu sana.
Halo?
Karibu sana Richard kutokea Kagera.
Ndiyo.
Karibu.
Asante. Sasa mimi
Ndio.
nilinunua boma pamoja na kiwanja.
Ulinunua boma ama bomba?
Ndiyo.
Boma, okay.
Boma, yani
Naam.
pagale, yani nyumba ambayo haijaisha
Ah, sawa.
pamoja na kiwanja.
Ndio.
Huyu mtu aliyeniuzia, nikakaa nikaendeleza ile nyumba, baadaye akaja kutokea mtu akasema alikuwa anamdai alipelekea rehani. Hiyo nyumba ikaja kuuzwa, lakini hawakuuza hiyo nyumba, wakasema wanadai 1,300,000. Nikamwambia nitawalipeni hiyo 1,300,000. Hawakuweza kuiuza, wakarudi na mimi ndo nikapeleka pingamizi, tukaanza kesi nao mahakama ya mwanzo, tukaweka mawakili. Kwa hiyo ndo bado na sasa kesi inaendelea.
Kesi inaendelea.
Ndo bado nilikuwa nauliza kwamba ni halali nyumba hii iuzwe ikiwa imeshaendelezwa na mtu mwingine na aliyeniuzia ni mwingine akaondoka akaniuzia nyumba ambayo haijaisha.
Una swali lingine ndugu yangu Richard?
Sina swali lingine.
Asante sana, endelea kutazama ITV utapata ufafanuzi.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni ITV Tanzania, Super Brand Afrika Mashariki. Unatazama kwa muda huu Sema na Mahakama Tanzania. Tuko hapa na Dr. Angelo Rumisha, mkuu wa kitengo cha maboresho ya Mahakama Tanzania. Tuko naye hapa kujadili kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama, ndio ambalo tunajadili hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Tulikuwepo pale katika kuangalia ni mali gani na ipi na isipokuwa ipi ambayo haiwezi kuuzwa, si ndivyo eh?
Ndio.
Ndio kwa tunatazama pale.
Na nilikuwa nakupa mfano wa serikali.
Sawa, ndio.
Nitaka kuambia kwa mfano serikali haijakulipa alafu unakwenda kukamata na kuuza Muhimbili. Muhimbili ni hospitali ya taifa, sio? Kwanza
Daktari ametoa mfano nyeti sana.
utanunua na wale wagonjwa na madaktari na manesi au utafanyaje?
Kwa sababu mfano wa kiwanja kilicho wazi.
Ndicho nachozungumza. Katika hali ya kawaida vile ni vitu ambavyo vinatumiwa na jamii nzima.
Ndio. Ndio.
Au utasema okay, kwa sababu serikali hawajanilipa, naomba niuze ardhi yake, alafu nauze hii barabara inayokuja ITV. Haiwezekani, sio?
Tusipite.
Watu watapita wapi? Kwa hiyo ni katika hali kama hiyo ambayo tunasema na serikali na ina utaratibu wake wa kulipa. Kwa utapeleka madeni yako yataingiza changamoto iliyopo nadhani na ambayo inakutana na watu wengi ni kusema ameshinda leo apate pesa kesho. Itoke wapi? Kwa sababu pesa ili kulipwe lazima iingize kwenye budget. Kwa hiyo ukishinda kesi leo mwezi wa 12, lazima tuingize kwenye bajeti yako inayopisha mwaka kesho mwezi wa 7. Ndio serikali ipange kulipa. Nadhani ndio sababu hiyo. Vinginevyo ukifanya hivyo utaleta vurugu ambayo haijawahi kutokea maishani.
Sawa sawa. Kuna mtu tunamtaja hapa katika huu utekelezaji wa amri katika masuala ya kwamba mali iuzwe. Kuna mtu anakuja hapa katikati ambaye ni dalali. Dalali huyu wa mahakama anapatikana wapi na kwa namna gani?
Kwanza amri za mahakama hazitekelezwi na mahakama. Sorry. Amri za mahakama zinatekelezwa na mahakama, lakini sio kwa maafisa wa mahakama au hakimu mwenyewe kwenda kufanya ile kazi.
Ndio.
Anafanya mtu anaitwa dalali wa mahakama.
Ndio.
Madalali wa mahakama ni maafisa ambao wameteuliwa baada ya kupata mafunzo na kuwa na sifa kuweza kufanya kazi za udalali wa mahakama.
Ndio.
Dalali wa mahakama anapewa leseni ya kufanya kazi ya udalali wa mahakama ambayo inaisha kila mwaka na anaihuisha kila mwaka. Kwa hiyo unampata wapi dalali? Ukifika mahakamani, mahakama ikishajiridhisha kwamba maombi yako yanakidhi sasa, yanaweza kufanyiwa utekelezaji, mahakama yenyewe itakupa dalali ambaye atakufanyia utekelezaji. Sasa nadhani changamoto iliyopo ambayo ni dhahiri, madalali wanateuliwa kwa kila mkoa. Kuna mikoa ambayo haina madalali. Kwa hiyo katika mikoa ambayo haina madalali, mahakama inaweza ikampa kazi ya utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama afisa mwingine yoyote wa serikali au mtu mwingine yoyote yule ambaye mahakama itaona nafaa. Kwa sababu gani tunampa dalali? Najaribu kufikiria, hakimu mwenyewe aende kuuza ile mali, haiwezekaniki. Tumesema refa hawezi kuingia kucheza kwa niaba ya timu A. Akiingia tayari itakuwa imeharibika. Pili, haitakuwa na hekima umwambie anayedai nenda kamata uza mwenyewe. Itakuwa ni vurugu. Atauza 10,000, wanadamu ndivyo walivyo. Atasema nimeuza 200. Kwa lazima kuwepo mtu watatu hapo ambaye yeye ni halali upande wote ule, anaweza kutekeleza hizo amri za mahakama. Kwa hiyo kwa mikoa ambayo ina madalali, mahakama itampa dalali wa mahakama kwenye mzunguko anayefuata. Kwa sababu kuna mikoa ambayo ina madalali zaidi ya mmoja. Kanuni za maadili, kanuni za usimamizi wa madalali zinataka maafisa wa mahakama wawapangie kazi kwa utaratibu bila upendeleo. Kwa hiyo utapewa anayefuata, anayetekeleza. So wamepangwa orodha ya kazi iliyopita tulimpa A, inayofuata ni B.
Ndio.
Lakini yawezekana na kwa ninavyofikiria kwa hekima za waheshimiwa mahakimu, inawezekana ukasema mimi nadhani fulani akinifanyia utekelezaji wa amri yangu nitasuhuzika.
Ndio.
Katika mazingira kama hayo, ukitoa sababu, sio ni sababu yoyote ile. Kwa mtazamo wangu, kwani mahakama isikubalie? Kwa sababu dalali atafuata kazi kwa taratibu, kanuni na misingi iliyowekwa. Kwa hiyo pamoja kwamba unapangiwa na mahakama, unaweza ukasema nani fulani akifanya kazi yangu nitasuhuzika. Au fulani akifanya kazi yangu na kila dalili ya kuamini kwamba sitafanikiwa. Katika hali kama hiyo, mahakama inaweza kukuambia okay, ni nani nataka wakupangia huyo mtu fulani. Kwa hiyo utapata dalali wapi? Usipate pressure nayo. Ukienda mahakamani watakupa.
Sawa, kenda mahakamani utakupa. Ezekiel kutokea Makongo, karibu sana.
Naam,
Ezekiel, karibu sana.
asante sana.
Ndio.
Nauliza hivi
Ndio.
kwamba mimi nimeshtakiwa na mama mmoja. Sasa nikawa nimepewa amri kwamba akanishinda kweli, nikawa nimepewa amri kwamba niache ile eneo.
Hivyo acha lile eneo, kaja akaliuza. Alivyouza sasa akaenda tena kuchukua. Nina sehemu mbili hapo, nilikuwa sehemu mbili. Nyingine sehemu ilikuwa hiyo sehemu ambayo tunazozania. Sasa ile sehemu ambayo tunayozozania akauza, kaenda kuchukua tena fomu nyingine kwa dalali mwingine, aje tena auze na ile sehemu tena. Kwa hiyo hapo mnataka mnifafanulie na kuweje? Na kesi iko mahakamani na anatakiwa tena afanyiwe utekelezaji.
Una swali lingine umemuelewa daktari?
No, sielewa. Alisema aliuza akauza tena.
Unaweza ukarudia maelezo yako ndugu yangu?
Nasema hivi, nilikuwa na kesi mahakamani, mama mmoja alinitaki.
Ndio. Ndio.
Kuna ardhi ambayo tulikuwa tunagombania ardhi hiyo, kuna sehemu nimejenga na kuna sehemu kulikuwa na uwazi. Sasa tukawa tunazozania sehemu ambapo kuna uwazi. Ile sehemu akawa amenishinda, nikamwachia. Sasa alivyoona hivyo, kaenda tena kutoa nani kuchukua tena fomu mahakamani ya kwa dalali mwingine tena kwamba aje atekeleze na hapa ninapoishi na mimi na familia yangu. Je, kweli kuna uwezekano huu? Nataka mnifahamishe dokta.
Asante sana. Una swali lingine?
Hapana, ndilo hilo.
Basi endelea kutazama ITV hapo utapata ufafanuzi ndugu yangu. Karibu sana, hii ni Sema na Mahakama Tanzania hapa ndani ya Super Brand Afrika Mashariki, nami ni Abdullah Kurwa. Tulikuwa tunazungumza hapa utekelezaji wa amri na tuzo za mahakama, na tuko na Dr. Angelo Rumisha, mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania tukijadili vizuri kabisa na ukifahamu mambo mbalimbali ambayo pengine yanaanza kukupa maswali, nawe una nafasi ya kupiga simu basi kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701. Nafasi unayo hapa kupitia namba hiyo ya 0767444701 au ukatuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania. Matangazo hayo kumbuka yanapatikana mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Daktari, bila shaka ulimaliza ile maelezo eh? Maana nilikuwa na swali hapa katika maelezo ambayo umenipa, ama kuna kitu nataka kumalizia?
No, unaweza kauliza, unaweza kuniuliza.
Kuna mambo mawili nilikuwa nataka niyafahamu kwamba huyu dalali wa mahakama huyu, maana anatajwa tajwa pia na watu, kwanza anawajibika kwa nani? Ushasema kwamba sio mtumishi moja kwa moja wa mahakama. Sasa anawajibika kwa nani katika kuwajibika kwake? Lakini pili, gharama za huyu dalali wa mahakama nani anashughulika nazo? Ni mahakama, mdai, mdaiwa au ni nani?
Dalali wa mahakama kama alivyosema, ni dalali wa mahakama anawajibika kwa mahakama.
Ndio.
Anawajibika kwa mahakama iliyompa kazi. Anavyotekeleza majukumu yake hapasi kupata maelekezo kutoka kwa mtu mwingine yeyote yule isipokuwa mahakama iliyompa ile kazi. Kwa hiyo anawajibika moja kwa moja mahakamani. Ndio maana tunaita ni dalali wa mahakama. Kwa hiyo akienda kule anawakilisha mahakama na mambo yote anayoyafanya, taratibu zake, usimamizi wake, nidhamu, uteuzi, vyote vinasimamiwa na mahakama. Kwa hiyo anawajibika mahakamani. Kwa hiyo anaweza kuwa anatekeleza hukumu kwa faida ya mtu fulani, lakini hautamwelekeza afanyeje ile kazi wala afanye namna gani. Atapata maelekezo kutoka mahakamani. Analipwa na nani? Nadhani ni jambo muhimu sana, na hili ni muhimu tukalizungumza kwa mapana. Dalali wa mahakama akishafanya kazi yake aliyopewa, atawasilisha makisio ya gharama zake mahakamani. Mahakama itawaita mdai na mdaiwa pamoja na dalali, wawaambie, mnaona hizi ndizo gharama ameleta dalali, anadai hiki na hiki na hiki, mnasemaje? Shauri litasikilizwa pale ndani ya muda usiozidi siku 21 tangia lifunguliwe, litolewe maamuzi, waseme dalali anastahili kulipwa kitu gani. Sasa changamoto ilipo, mahakama ikishaamua anatakiwa kulipa kiasi gani, zile fedha zilizopatikana kutokana na mauzo ya mnada wa ile mali iliyokamatwa katika utekelezaji, tunakata kiasi cha dalali, kinachobaki anapewa mdai. Sasa kuna mambo mawili au matatu yanaweza katokea. Kwanza, kile kiasi kilichobaki kisitoshe kumaliza deni, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kile kiasi kikaisha chote au kile kiasi kilichopatikana ni kikubwa kuliko deni. Yote yanaweza katokea. Kwa hiyo kiasi Kikiwa kidogo, kikiwa kiasi kilichopatikana, tukilipa dalali, hela inayobaki tunamlipa mdaiwa. Mdai, sorry, anayedai. Kwa hiyo kama kiasi hakitoshi kumaliza deni lake, anaruhusiwa tena kwenda kukamata mali nyingine ikauzwa mpaka pale fedha yake yote itakapopatikana.
Hiyo hatari.
Kwa hiyo anayelipa ni nani? Kwa hesabu ya haraka haraka ni mdaiwa.
Mdaiwa.
Siku zote tunasema heshimuni maamuzi ya mahakama.
Sawa sawa, daktari, nimekuelewa vizuri hapo. Sasa kunajua kuna maswali ya watazamaji hapo na kimsingi wanasubiri majibu ya maswali yao ambayo umeuliza hapa. Na japokuwa tuna mambo mengine, tujibu maswali yao, alafu tukishajibu tutaendelea katika haya mambo mengine hapa. Mimi na maswali kuhusiana na hawa madalali hapo. Tuendelee kwenye maswali.
Kuna bwana ametoka Iringa anasema matrimonial, ametumia Kiingereza matrimonial property, hakuna, inathibitishwa na cheti cha ndoa na kadhalika. Sasa labda tupange siku nyingine tuje tuzungumzie kuhusiana na matrimonial property. Tulichozungumza, hoja yangu ilikuwa ni kwamba
Ndio.
nyumba anayoishi mhukumiwa, mdaiwa, hatuwezi kuiuza kutekeleza amri ya mahakama. Na tukasema mtu anaishi pale na mama yake mwenye miaka 85 kama wa kwangu na babu yake, na unauza ile nyumba waende wapi? Maana yake kwa tafsiri haraka haraka unahamishia mgogoro serikalini. Serikali ndiyo ianze kuwajibika kuwatunza wale watu, kwa sababu serikali haiwezi kuwaacha wale watu wadhalilike. Kwa sababu serikali inajua hicho kitu, na tumesema kutekeleza amri ya mahakama hakuna sababu yoyote ya kumdhalilisha, kumtweza au kumfedhehesha mdeni wako. Kwa uhakika ukiuza ile nyumba yake ndiyo alionayo, anaishi na familia yake, na ni kumtweza, kumfedhehesha yule mtu. Sheria haiwezi kuruhusu hiyo nyumba iuzwe. Hiyo nyumba iwe matrimonial isiwe matrimonial, sisi tujikite hapo kwamba ni nyumba anayoishi mhukumiwa wako, haiwezi kuhukumiwa, haiwezi kuuzwa katika utekelezaji wa amri ya mahakama. Ndicho tumesema.
Ndio.
Matrimonial property ni kitu kingine. Matrimonial property ni hivi, unaweza kuwa unaishi pale au hauishi pale na ikawa matrimonial property. Yaani ni nyumba, matrimonial property ni mali iliyopatikana kwa jasho la wanandoa, aidha kwa asilimia 50 kwa 50 au kwa asilimia pungufu ya 50 kwa 50. Haijalishi iko wapi, haijalishi iko wapi, wanaishi pale, hawaishi pale. Na kwa mujibu wa sheria, tena alitoa mfano wa nyumba. Sheria ya ardhi inasema ardhi yoyote inayomilikiwa na mmoja wa mwanandoa itachukuliwa kuwa inamilikiwa na wanandoa wote, aidha imeandikwa kwenye hati au haijaandikwa. Tukubali, tuseme tutafute muda tuzungumzie hivyo vitu. Hapo tutagusa vitu vingine.
Tutafute muda vizuri.
Lakini la msingi ni imeandikwa, haijaandikwa, ni ya kwake.
Sawa sawa, tutafute muda mwingine.
Richard na Ezekiel wana mashauri yako mahakamani. Kwa hiyo hapa tuchukue tahadhari, tusije tukasema tunajadili mashauri ambayo yanaendelea mahakamani.
Sawa sawa.
Lakini shauri likiwa mahakamani hatuzuiliwi kuliongelea. Hatuzuiliwi kuliongelea. Na nimepata nafasi ya kuzungumza kuongelea kitu. Tunachozuiliwa ni kutoa hukumu kwenye ile shauri. Kwanza kusema kwa ushauri niliosikia pale lazima fulani anashinda. Hiyo ndio tunazuiliwa. Ila kuongelea alikwenda fulani akatoa ushahidi, ushahidi ulikuwa unasema hivi na hivi na hivi, hatuzuiliwi.
Sawa.
Hatuzuiliwi.
Sawa.
Kwa hiyo na mimi nitajitahidi kwa jinsi iwezekanavyo nisitoe hukumu kwenye shauri ambayo iko mahakamani. Sasa huyu kanunua nyumba hajaisha, akaendelea, akaja mtu mwingine akaiuza na kadhalika. Hayo maswala ya ushahidi hayapeleke mahakamani. Kwa hakika mahakama itahukumu ni nani, ni yule aliyemuuzia au ni yeye. Kwa uhakika kabisa atapewa nafasi sawa sawa na mwenzake ambaye atapewa, ila atoe ushahidi wake ilikuwaje. Inawezekana yule mtu wakati anaikamata hakujua kama iliuzwa. Inawezekana. Au inawezekana anasema wapi hakuuzia, au ni janja janja hiyo. Ulimwengu huu ni maajabu sana huu. Kwa hiyo mpaka mahakama itaposikiza wale watu wote itasema okay, ni ya fulani, ni ya fulani. Tulichosema mali inayokamatwa ni ya mdaiwa, haiwezi kauzwa mali siyo ya mdaiwa kufidia deni la mdai, haiwezekani. Kwa hiyo mahakama itapata nafasi ya kupitia. Ezekiel kutoka Makongo ni sawa sawa na huyu na yeye. Kwa ujumla, bila kuzungumzia shauri ambalo liko mahakamani, kwa ujumla Utekelezaji wa amri au tuzo ya mahakama inajikita kwenye mipaka ya ile amri tu. Kama wamesema upewe laptop hii, ndiyo hiyo utakayopewa, hautapewa nyingine. Kama wamesema ushinde ardhi, umeshinda ardhi fulani yenye mpaka fulani, ndio hiyo utakayopewa, hutapewa zaidi ya hapo. Kwa sababu tutatekeleza ile amri, amri imetafsiri umepata kitu gani. Kitu ambacho nadhani naweza nikakizungumza kwa Ezekiel ni Watanzania wachache wenye uadilifu kiasi hiki. Alivyosema yeye alikuwa anashtakiana na yule mama, mama akamshinda, na Ezekiel akasema bwana, ardhi yako hii hapa.
Akamwachia.
Na magari ninavyotamani Watanzania wote wangekuwa hivyo, tusingekuwa na tabu zote hizi mahakamani. Ni ustaarabu. Hii ndio tafsiri ya ustaarabu wa mtu, kuheshimu amri na utawala wa sheria. Siridhiki, sikubaliani na maamuzi haya, lakini naheshimu. Ndicho alichokifanya Ezekiel. Na kwa kweli tusiposema tutakuwa ni watu wa ajabu. Mimi kwa maisha yangu yote ambayo nimefanya kazi mahakamani, huyu ndio mtu wa kwanza nimemsikia kusema nimeshindwa bana, ardhi nimeiacha. Watu wote tunawatoaga kwa madarari na nguvu na polisi na kila kitu. Huyu ni muungwana. Labda ndio tafsiri kwamba tunaelekea sasa kwenye nchi ya uungwana. Ni tofauti sana na wenzetu wa visiwani. Ni watu ambao wanaheshimu sana sheria.
Sawa sawa.
Yaani hauwezi kutuma hati ya kumkamata kwenda kumkamata mtu. Hapana, wanampigia simu, bwana unashtakiwa polisi.
Njoo.
Anakwenda mwenyewe kabisa kwa uhakika.
Sawa sawa.
Yaani ni ustaarabu.
Kwa hiyo Ezekiel tunamaliziaje Ezekiel?
Kwa hiyo Ezekiel, yule mama aliyemshinda atapewa kile tu alichoshindiwa.
Sawa sawa.
Kwa arudi mahakamani na lazima hukumu itakuwa imesema ameshindia ardhi yenye ukubwa wa mita fulani kutoka magharibi, kutoka mashariki. Sio watakuja wanapima tu. Mita 20 zimeishia hapa, 30 zimeishia hapa. Bwana ulichoshindia ni hiki hapa.
Sawa sawa. Dokta, mimi nakushukuru sana. Nadhani tuna mengi ya kuzungumza hapa, na kama ulivyosema kuna vitu hatujavigusa, wakati mwingine inabidi tukutafute tena ili tuguse katika maeneo ambayo hata mengine yameibuliwa na watazamaji wetu. La mwisho la kuambia watazamaji wetu ni lipi hasa? Kwa ufupi.
Kuna maboresho makubwa sana tunafanya mahakamani.
Ndio.
Changamoto tunaendelea kupata zile za mazoea ya miaka yote ambao watu walisikia mahakama kuna changamoto hizi na kadhalika. Na sisi tuko wazi muda wote. Simu yetu ya huduma kwa jamii, kituo cha wateja inapatikana masaa 24 kwa changamoto, maoni, namna gani tufanye vizuri zaidi.
Call center ile. Sawa sawa.
Na kama ninavyosema siku zote, labda mimi napatikana hapa mara moja kwa mwaka, wasisubiri mpaka nitakaporudi.
Ndio.
Unapiga simu yetu ile 0752 500 400.
500. Sawa sawa.
Muda wote masaa 24 inapatikana.
Shukrani sana Dr. Angelo Rumisha, mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama Tanzania. Shukrani pia kwako mtazamaji wa ITV kwamba tulikuwa wote kuanzia pale mwanzoni kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Hakika tumekuwa na kipindi kizuri kabisa katika siku hii ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Sema na Mahakama Tanzania, mimi ni Abdullah Kurwa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV.